Kuhusiana na afya ni kwamba mashirika ya kijamii na wafanyikazi wa kujitolea katika sekta ya afya wametoa hisia zao kuhusiana na upungufu wa wauguzi kufuatia kustaafu kwingi bila kujaza nafasi za waliostaafu katika kaunti ya Laikipia. Makundi hayo ambayo yamekuwa yakijitoa mhanga kurahisisha shughuli za matibabu yanasema kuwa mwaka ujao zaidi ya wauguzi 50 watakuwa wamestaafu ili hali hakuna mikakati yoyote ya kujaza nafasi hizo. Wanashikilia kuwa kuna haja ya serikali kuu kutenga fedha kwa Wizara ya Afya kuwaajiri wauguzi ambao wanachangia pakubwa kuona kuwa sekta ya afya imeboreshwa.
To say that in the year 2018, a total of 3,653 under one children were not fully immunized out of a target of 17,359 children. This is quite worrying. We recognize that childhood immunization programs in Laikipia face numerous challenges, one of them being shortage of nursing staff. We are aware that out of 75 facilities, 32 of them are managed by only one nurse. We are also worried by the year 2021, 57 of these nurses will have retired and that there is no clear sign of their replacement. We are also concerned that 647 health community volunteer workers have not been supported.